Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako. Bana, Waswahili wanakuambia kwamba panapo kuwepo wazee basi busara siku zote huweza kutumika, na busara siku zote lazima iweze kuwepo. Hicho ndicho ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye soka la Tanzania. Unafahamu kuhusiana na sakata la mchezaji wa klabu ya Dar Young African. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni yule kiungo fundi mzao wa Tanzania, Zanzibar Finest, si mwingine bali ni Feisal Mtoto. Umeweza kushuhudia wiki hii yote nzima magazeti, TV, habari za kimichezo zilikuwa zikiweza kutikisa kona yote ya Tanzania ni kuhusiana na jina moja tu la mchezaji Fei Toto, kuhusiana na yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha mabingwa hao wa nchi, mabingwa watetezi, vinara wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara Dar Young African, na kuelekea kule Chamazi Azam FC, huku ikiweza kudaiwa kwamba zaidi ya shilingi milioni 317 ndio ambazo zilizoweza kumfanya Feisal kuweza kuamua kuweza kuandika ile barua, waraka wake wa kuweza kuachana na kikosi cha klabu ya Dar Young African na kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine. Sababu kubwa ambayo iliweza kumfanya Feisal Mtoto kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African ni maslahi madogo ambayo yeye anaamini kwamba kwa wakati huu na jina lake hastahili kupewa hicho ambacho anakipewa, tofauti na wageni ambao wanakuja ndani ya ardhi ya Tanzania na kuweza kujizolea pesa lukuki, ikiwa ana imani ya kwamba yeye pia ana mchango sawa na wale wageni ambao wanakuja hapa Tanzania. Zaidi ya mshahara ambao alikuwa akipokea Feisal Mtoto ni zaidi ya shilingi milioni 6 kwa zile taarifa za ndani. Sasa Feisal Mtoto alitaka zaidi ya shilingi milioni 16 kama zile ambazo anapewa kina Aziz Ki ndio aweze kupatiwa yeye. Sasa taarifa ikufikia kwamba Yanga na Feisal Mtoto mambo safi. Jioni hii ya leo inadaiwa kwamba Feisal Mtoto aliweza kuonekana kwenye viwanja vya mazoezi kule Avic Town, na huku masuala ya kimikataba, taarifa rasmi inasema kwamba iko hivi kwamba taarifa za uhakika ambazo zimeweza kutufikia kwenye dawati letu la kimichezo juu ya mchezaji Feisal Mtoto Abdallah inaambia kwamba Feisal ameweza kurejeshwa Yanga baada ya makubaliano ya pande zote mbili juu ya kuboreshwa kwa mkataba wake kati yake yeye na Yanga. Unaambia swala hilo limeweza kumalizika na kila kitu sasa hivi kipo sawa kabisa. Feisal Mtoto kuweza kujumuika na wachezaji wenzie kama Fiston Mayele, huku hata wachezaji wenzie wameonyesha kuweza kufurahi juu ya mwenzao kuweza kurejea kikosini. Mtu kama Fiston Mayele ameweza kuposti picha kwenye mtandao wake wa Instagram huku akionyesha furaha ama emoji ya tabasamu kwamba Kurejea kwa Mayele, unafahamu kurejea kwa Fei Toto. Unafahamu Fei Toto amekuwa ni kiunganishi kikubwa sana ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwenye eneo hili la kiungo, ambapo amekuwa akiweza kushuhudia amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli Feisal Mtoto, lakini katika mchezo dhidi ya Azam FC aliweza kukosekana, na unaambiwa mchezo ujao ambao utakuwa ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara atakuwepo uwanjani. Kwa hiyo lile dili la Azam FC limeweza kukwama pale wananchi wameweza kuonesha jeuri ya pesa na kwamba wao pesa wanayo, msiwachukulie kinyonge kiasi hiko. Kama wameweza kumchukua mchezaji zaidi ya milioni 16, wanashindwaje vitu vidogo kama hivi vya kuweza kumtuliza kijana? Hiyo ndio ambacho wameweza kuifanya klabu ya Young African. Tusubiri kusikia na sakata jingine la Dickson Job ambao na yeye pia uliweza kusikia wakati alipokuwa akiweza kuzungumziwa Fei Toto, basi walikuwa akiweza kumzungumzia Dickson Job ambao akidai kwamba Dickson Job anaondoka anaelekea Simba. Simba wameweka mkataba wa milioni 200. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia nini ambacho kinakwenda kujiri katika taarifa hiyo. Weka maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe.